Show ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize zilizofanyika tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019, katika mkesha wa kusherehekea sikukuu ya mwaka mpya ya mwaka 2020, au sio? Ya, hizo show tayari kwa sasa hivi zimeshafanyika na kila mmoja alifanyia kwao. Diamond Platnumz alifanyia Kigoma, lakini Harmonize alifanyia kwao pia Tandahimba, au sio? Sasa kilichobaki sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni ubishano tu ambao upo, watu wanaonekana kubishana kuhusiana na hizo show ambazo walizifanya hawa wasanii wakongwe, wasanii nguli, tunaweza tukasema wasanii maarufu hapa Tanzania, au sio? Wanadai kuna mambo ambayo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize walionekana kuyafanya wote kwa pamoja, kama vile walipofika kule Diamond Platnumz tulimwona alifanyiwa mila na desturi za Kigoma, lakini pia Harmonize alipofika kule na yeye Tandahimba aliweza kufanyiwa mila na desturi za huko kwao, au sio? Ya, tulimuona alitoa kafara ya damu, tukamwona amepakwapakwa pale damu na nini na vitu kama vile, watu wakaanza kusema du, asivi Tanzania au asivi umaarufu uchawi ni njenje. Lakini ni mila na desturi za kwao huko Harmonize. Lakini Diamond Platnumz naye tuliweza kumuona aliweza kuvishwa yale mavazi ya kitemi, mavazi fulani hivi, na kuweza pia naye kufanyiwa mila na desturi za kwao huko Kigoma. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wanabishana, na mtu ambaye ameanzisha ugomvi huo au ubishano huo ni Diva the Boss. Unajua huyu Diva design kama aga anampinga sana Diamond Platnumz. Wengine wakasema kwamba Diva anampinga sana Diamond Platnumz kwa sababu kuna skendo ya kimapenzi ambayo inahusishwa baina yao, kwamba Diva alimtakaga kimapenzi Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz akawa amekataa kwamba hawezi kudeti na Diva. Kwa hiyo Diva design kama akaonekana kukunja, ni kumkunjia Diamond Platnumz na asimsupport kwenye kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, au sio? Na kama una kumbukumbu vizuri, Diva the Boss kipindi Harmonize wapo katika record moja na Diamond Platnumz, Diva hakuonekana kabisa kumsupport Harmonize, au sio? Alikuwa anamsupport Alikiba. Lakini kwa sasa hivi kwa vile Harmonize ndo anaonekana ni mshindani wa Diamond Platnumz, basi Diva amehamishia majeshi yake kwa Harmonize na anakuwa anamtumia Harmonize kama moja ya fimbo ambayo anakuwa anamchapia Diamond Platnumz, au sio? Diva katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti Harmonize, alafu akaandika kwamba ila Harmonize umejua kunifurahisha sana, akaweka vimoji fulani vya kucheka. Baada ya hapa na pale, basi Harmonize ndiyo nyota wa mchezo wa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019. Kwa hiyo huyu akathibitisha kabisa kwamba design ile show ambayo ilikuwa inafanyika kule Tandahimba na ile show ambayo ilikuwa inafanyika kule Kigoma, Diva ye kwake anasema kwamba nyota wa mchezo aliyeibuka nguli hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 ni Harmonize. Sasa comment ya kwanza zote, kwanza comment zinaonekana kumshambulia sana Diva na watu wengi wanaonekana kama wanamcrush Diva kwa kile kitu ambacho kakiandika, kwa sababu ameonekana kama anatetea sana upande mmoja kuliko upande mwingine. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Diva hata eleweki yuko wapi, maana leo atasema Alikiba ndo namba moja kwenye mchezo wa Bongo Flava, lakini kesho atasema Harmonize ndo namba moja. Jamani, halafu mbona Clouds kama wamemsusa Harmonize wakati walimpokea kwa mbwembwe Fiesta, yani kila saa walimposti, kuna tatizo gani liendelea? Kwamba huyu hapa anasema kwamba kwanza Diva haeleweki. Kesho utamsikia anasema Harmonize, lakini kesho kutwa utamsikia anasema Alikiba ndo namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia anaendelea kwa kusema kwamba design kama kwa sasa hivi Clouds na Harmonize hazihivi tena, au sio? Ya, na kama una kumbukumbu vizuri kipindi kile cha Fiesta Harmonize alionekana kupostiwa sana na media Clouds. Lakini kwa sasa hivi Clouds haimsupport Harmonize kwenye kile kitu ambacho anakifanya. Tumemwona ameenda Tandahimba, lakini watu wengi kutoka Clouds hawajamsupport kama ambavyo walikuwa wanamsupport kwenye Fiesta. Sasa watu wakadai kwamba design kama Clouds bwana haitaki msanii ambaye yupo katika hiyo media afanye show yake binafsi, au sio? Kwa sababu ile show ya Harmonize design kama ilikuwa chini ya uangalizi wake, na kama una kumbukumbu vizuri aliweza kusema kabisa kwamba mapato yote ambayo yatapatikana pale basi ataenda kutoa misaada kwenye jamii ambayo imemzunguka ya huko Tandahimba.
Kwa hiyo kwa sasa hivi watu wanadai kwamba Clouds bwana design kama haimsapoti tena Harmonize, na tatizo ni nini ambalo lipo linaendelea. Kuna mwingine akasema kwamba Diva akili zake ni kama tu za Mwijaku, yani leo atasema hivi, kesho atasema hivi, cha msingi tu ampinge Diamond Platnumz. Unaona eh? Kwa kama nakumbukumbu vizuri kwamba Mwijaku na yeye alikuwa ni moja kati ya watu ambao walionekana kwenda kinyume sana na Diamond Platnumz, na posti nyingi ambazo Mwijaku alikuwa anaziposti design kama zilikuwa zinamcrush Diamond Platnumz na kuonekana kumtetea sana Harmonize. Kuna mtu mwingine akasema kwamba unajua mtu ukichanganyikiwa, yani unaongeza chuki, au sio? Unaweza kusema hata baba yake ni mchawi, kwamba mtu akichanganyikiwa anaongezaga chuki sana, yani anaweza akageuza kipigo hata kwa baba yake akasema kwamba we baba ni mchawi. Bwana, kwa design kama Diva wanasema amechanganyikiwa. Kuna mwingine akasema kwamba Diva jielewi, ni mwehu, yani nia yake ni kumponda tu Simba. Kuna mwingine anasema kwamba uzee unachangia sana dadangu, unacheza na njaa wewe, kutoswa na Simba ni kubaya sana. Ona redio na wafanyakazi wote wa Clouds hawamsapoti Simba, lakini Simba kashasema yeye ndo baba lao. Unaona kwamba design kama Diva kazeeka. Alafu anaendelea kwa kusema kwamba Diva alitoswa na Simba, kwa hiyo lazima tuamwekee chuki. Unaona eh? Kwa hiyo redio lakini pia wafanyakazi wote wa Clouds wanamchukia Simba, lakini anamalizia kwa kusema kwamba Simba kashasema yeye ndo baba lao. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba wahenga walishasema mti wenye matunda hupigwa mawe. Kwa hiyo fahamu ya kwamba Diamond Platnumz ndo mti wenye matunda. Harmonize ni tunda moja katika matunda ambayo yako kwenye mti wa Diamond Platnumz, au sio? Yaani Harmonize ni moja kati ya tunda ambalo lipo kwenye mti ambao unaitwa Diamond Platnumz. Alafu anaendelea kwa kusema kwamba mawe ni wewe Diva, Karima Story na wengineo. Ila ikumbukwe kwamba sio kila jiwe linalorushwa hujeruhi mti, bali hujeruhi matunda, na kwa tafasiri hiyo msizani kwamba mtamzuru Diamond Platnumz, bali mnawajaza vichwa na ndo mnaowazuru, na suni tu wataanguka na mtawala kama maembe na konkwa mtatupa kule. Unaona eh? Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba Diamond Platnumz ni mti na moja kati ya tunda ambalo lipo kwenye mti wa Diamond Platnumz ni Harmonize. Kwa hiyo mawe ni wakina Diva. Kwa hiyo sio kila jiwe ambalo linarushwa kwenye mti wa Diamond Platnumz basi litamuaffect Diamond, bali kuna yale mawe mara nyingi waga ana affect matunda na tunda ni Harmonize. Kwa hiyo maybe hapo kesho au kesho kutwa basi Diamond Platnumz akaonekana yeye bado yuko strong, kwa sababu mti mara nyingi unaporusha jiwe kwenye mti basi kinachoafektika ni tunda, au sio? Kwa hiyo tunda ndo litapigwa, litadondoka. Na huyu anaendelea kwa kusema kwamba Harmonize atakapodondoka basi mtamla kama embe, alafu na konkwa lake mtatupa kule. Kuna mwingine akasema kwamba tatizo sio Clouds wala nini. Kama hujagundua Clouds mwaka huu 2020 hawataki kuwa upande wowote ule. Yaani mwaka huu itakuwa ni kati ya Wasafi na EFM ya Majizo. Ugomvi mwingine mwisho wa siku wao wanabaki tu kuwa wasikilizaji na watazamaji. Wao Clouds pamoja na Wasafi kwa sasa hivi wameshasuluhisha, lakini ugomvi umeshabaki kuwa kati ya Wasafi pamoja na EFM ya Majizo, au sio? Ndo maana ya mchezo na ndo maana ya kutumia akili katika game ili kujitengenezea kipato zaidi. Kwa hiyo design kama huyu hapa ameweza kufafanua kwamba ugomvi kati ya Clouds pamoja na Wasafi design kama umeshapata solution, lakini tunatafakari hapa, naona kama hamna solution yoyote ambayo imeshapatikana. Na akaendelea kwa kusema kwamba ugomvi ambao utaendelea kuwepo mwaka huu 2020 ni kati ya Wasafi pamoja na EFM ya Majizo. Kwa hiyo akadai ule ugomvi wa Wasafi pamoja na Clouds ilikuwa tu ni moja kati ya mbinu ambazo walikuwa wamezitumia ili kutengeneza kipato, lakini ugomvi ambao utaendelea ni kati ya Wasafi pamoja na EFM ya Majizo. Kwa hiyo of course hizo ndo comment ambazo watu wengi wanaonekana kuziandika katika ukurasa wa Instagram Huo ambao mwanadada Diva The Bawse aliweza kuposti huo ujumbe ambao ulikuwa umemuonesha Harmonize, akashusha pale na caption ambayo inamuelezea vizuri kabisa kuhusiana na ile show ambayo alifanya huko kwao Tandahimba. Watu wengi wanaonekana kumtetea Diamond Platnumz na watu wengi wanaonekana kumponda Diva kwamba ni mtu ambaye hajitambui, au sio? Ya, wewe una maoni gani? Hebu shusha comment yako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Design kama imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii na mimi nikaona si kesi, ngoja nikuchukulie alafu nije nikusanue hapa katika channel yetu pendwa ya 2gether Online. Cha msingi, kama wewe ni mgeni hujasubscribe katika channel yetu, basi utakapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.